Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama nilivyosema, kikubwa ni tarehe 15 naenda kulaunch video yangu ya Simuachi, na sababu ya kufanya hivyo kwa sababu hiyo video yenyewe kama kawaida, unajua kazi tunapofanyaga sisi inakuwa na ubora na kuionyesha tu kwamba ni kitu ambacho kinabidi kinini, kwa sababu naamini ni kitu kikubwa sana, ni video kubwa sana, watu wakiona watasema wenyewe. So nataka hiyo taarifa iwafikie watu wangu. Itakuwa tarehe 15 pale Kidimbwi Beach. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa na nadhani kutakuwa kuna kiingilio. So everybody ambaye ana hamu ya kuona hiyo video aje mapema, kwa sababu tunajua ile sehemu unapochelewa kuna muda unaweza ukapata usikose nafasi ya kuwa comfortable na kuangalia hiyo video. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mimi ningependa watu wafahamu. Kitu kingine, mwaka huu nitatoa albamu yangu ambayo jina la albamu yangu linaitwa King of Hearts. Nadhani mara nyingi watu mkono nikitag. So nitatoa albamu yangu mwaka huu na siwezi nikasema muda gani, lakini very soon, kwa sababu albamu imeshakamilika kabisa. Kuna vijana wengi mtaani, wengi sana ambao huo muziki wanauimba, na wako wasanii pia kwenye mainstream. Kuna kina Belle 9, kuna kina Steve R&B, kuna kina Ben Pol, wapo ambao muziki kama huo wanaangaliwa pia na vijana wengine. Mimi na vijana wapo pia wanakuja wanaimba muziki wa R&B. Kwa hiyo ile category kutolewa katika tuzo zile, nadhani kuna vizazi mnakuwa mnaviua, kwa sababu ule ni muziki ambao unajitegemea kabisa. Kuna watu wana dream, kuna mtu anaamini kabisa na mimi naimba huu muziki, na kwa hiyo unapotoa ile inakuwa unaua muziki kabisa. Ni category ambayo naamini ni muhimu na watu wapo. Na R&B hadi wanawake wanaimba R&B, wakina Ruby wanaimba R&B, wakina Maua Sama wanaimba R&B, wakina Sarafina wanaimba R&B. Ni muziki ambao unahitajiwa utetewe, na unajua ni muziki ambao sio kila mtu anaweza kufanya. Tuko watu wachache sana tunafanya huo muziki, na wengine washawahi kusema hata huu muziki unaweza ukafanya pia usilipe wala nini. Mimi naamini ni mfano mmoja ambaye ni msanii ambaye sijawahi kubadilika staili yangu ya kuimba na muziki wangu bado unafanya vizuri, mashabiki wananisupport. Kwa hiyo nafasi yake upo. Kwa serikali waangalie hiyo nafasi sana, maybe kwa next time hicho kipengele kinahitajika sana, sio kwa sababu yangu tu, ila kwa sababu kwa vijana wanaokuja, wasanii wanaorekodi, wasiamini kwamba muziki haupo. Ni muziki unaojitegemea na uko sawa, na ni muziki mzuri sana, kwa sababu unaweza kuweka ama piano, I mean bongo flavor, reggae. Sometimes hata una mix wasanii ambao wahusiki kwenye category moja. Kwa hiyo mimi naomba sana hiyo category ingerudi, ingekuwa sawa sana kwa sababu ya vijana mtaani na watu wengine. Lakini all in all ni kitu kizuri, kitu ambacho tunakihitaji. Imefanya kazi nzuri. Washindi wote ambao walikuwa wameshinda, mimi naamini walikuwa na deserve. Everything was fine. Lakini hiyo sekta mimi lazima niongelee, kwa sababu naamini hata kama leo nimepata nafasi mimi, kama sitaongea mimi labda ningeongea Ben Pol au mtu yoyote. So hicho kipande ningeomba sana wakifikirie na kirudishwe kwenye tuzo. So kikubwa ndio hicho, kama nilivyosema, nimewaita hapa kuwataarifu watu tuna launch video ya Simuachi tarehe 15 Jumapili. Kingine nimekuja kuwa brief kuhusu safari yangu. Kingine umuhimu wa kutangaza nchi yetu kama nilivyosema, very important, kuna faida nyingi sana. Na kingine cha mwisho kabisa ni mambo ya tuzo nilivyosema kwamba kuna category kama hiyo inabidi iangaliwe sana sana sana, kwa sababu ni muhimu. Mimi naamini kuna vijana wengi sana, kuna wakina Jux wengi sana mtaani, kuna wakina Ben Pol wengi sana mtaani, kuna wakina Steve R&B, kuna wakina Belle 9. So it's very important hicho kipengele kikirudisha. Wakifikirie wakuu, siwaingilii, lakini naamini ni kitu ambacho ni kizuri kwa vijana na tasnia yetu ya muziki kama ajira kwa vijana. Kwa hiyo mimi ndo hayo machache, kama kutakuwa na maswali yoyote.
Unaona hapa kwenye hii poster yako ya Simuachi.
Yeah.
Ehe. Ukimwangalia mdada kama Vanessa sasa sijajua.
Hapo hapo kwa kujazia. Kwenye hiyo posta yako hata mimi wakati nimefika nilikuwa naiangalia sana. Ukiangalia kwa haraka haraka, kuna watu wawili ambao wanafanana na ujumbe. Of course Jux tunaweza kumrecognize hapo.
Yes.
Lakini ukiangalia kwenye hii bana hapo kuna watu wawili wanafanana haraka haraka na msichana. Huenda anaweza kawa ni Vanessa au anaweza kawa Huddah. So kati ya hawa wawili pengine kuna mmoja kati yao ambao ameshiriki kwenye hii project.
Naweza kusema kwamba watu inabidi kama hivyo nilivyosema, hadi hayo maswali mnayojiuliza yote, hiyo ndo art, hiyo ndo sanaa. Kwa hiyo tunaweza kusema, ndio maana nikaja hapa nikamwambia jamani, watu njoeni muone video, music video hiyo Jumapili pale Kidimbwi, it's free. Watu kila mtu anaweza akaja. Njoo tuangalie video, majibu yako mengi utayapata hapo. Chochote kinaweza, unaweza kuwa sawa au unaweza uko sawa.
Wote uliowataja pia inawezekana ikawa hivyo pia, au inawezekana ikawa sio wote umekosea. So Jumapili utapokuja pale utapata majibu yako sahihi kabisa, lakini kwa sasa hivi artwork ndio iko kama hivyo. Kwa hiyo hauwezi kujua jibu lako hadi utapokuja Jumapili pale ndio utapata jibu zaidi. Yeah.
Asante. Naitwa Jimmy, nimetokea Divi TV. Hongera sana kwa unachokifanya. Sisi tunapokea kwa wingi hivi kwa sababu unafanya kitu ambacho kina make sense kwenye industry.
Yeah.
Tumezungumzia artwork ambayo imetumika kwenye hiyo cover. Basi tuachane kwamba pengine tutaiona siku ya uzinduzi wa album, wa video, ya video. Inahusiana na safari ya Zanzibar, hii artwork. Safari ya Zanzibar ambayo Huddah alikuwa Zanzibar kwa kipindi fulani, alafu akaondoka, na pia ulionekana pia ukiwa Zanzibar. Artwork hii inahusiana na safari ya Zanzibar.
Artwork haihusiani na Zanzibar kabisa, haipo. Yani Zanzibar ni zamani huko. Hii haihusiani kabisa na safari ya Zanzibar hata kidogo. Huo ndio ukweli nakwambia. Yani hiyo sikutania. Hata kuja kuona baadaye kwenye video ikiwa uongo. Sitaki kuchukua hiyo Zambia. Haihusiani na Zanzibar kabisa. Yani it's very different. Kwa hiyo bado narudi pale pale, majibu yetu ni Jumapili tarehe 15 Kidimbwi Beach. Ukija pale utapata majibu yako vizuri sana kuhusu hiyo artwork. Yeah.
Sawa. Jux, mimi nilikuwa nataka kujua kwake clear hii.
Yeah.
Unadhani ni kwa nini watu wanakuhusisha zaidi kuwa kwenye mahusiano na Huddah? Umekuwa na ukaribu ambao umepitiliza kwa mujibu wa kwenye mitandao, unajua unafahamu trend za kwenye mitandao jinsi ambavyo zinaenda. Unadhani ni kwa nini ukaribu unaonekana kama vile watu wasiamini kama nyinyi marafiki wa kawaida mpo kwenye mahusiano?
Mbona pia umeshare koti na Huddah pia?
Unajua makoti yako mengi. Kushia koti kama uliniona mimi niko na koti, makoti kwa mimi nimetengeneza yale makoti au African Boy yenyewe zangu, lakini kila mtu anavaa. Ziko tofauti tofauti. So koti sio point. Point ni of course Huddah mimi ni rafiki yangu. She's a good friend of mine. Tunaongea, tuna nini. Lakini pia mimi niko kwenye mahusiano. Mimi niko kwenye mahusiano na Huddah naye labda yuko kwenye mahusiano yake. Umenielewa?
Hapo hapo nyuma,
Kwa hiyo ngoja nimeweze kujibu. Kwa hiyo swala la koti na nini nini, kwa kifupi hii haingiliani na hicho kila kitu ambacho mnakisema. Jumapili Kidimbwi tarehe 15. Majibu yenu yote mtayaona na ukweli mtaujua. Yeah.
Huddah pia atakuwepo, sio?
Sijui, anything can happen, I don't know. Tuje pale tutaona.
Okay, mimi nataka niongezee hapo hapo, ulipoenda South Africa tulisikia kwamba ulikutana na Huddah. Mimi natamani kujua kila time ukikutana naye Huddah experience inakuwaje?
Nani kakwambia nikutana na Huddah South Africa?
Kuna video basi tuliona,
Video zipo. Video zipo.
Kwamba
kuna video zipo
Picha ni zipo zinaonyesha like
videos na
Location, koti lile ambalo ulikuwa umevaa na ile muda alikuwa amenaniwa.
inakuonyesha wewe umevaa,
sasa koti ndo nikasema koti sinao mimi tu. Koti lile linauzwa, kila mtu anaweza kanunua koti. Je, mmeiona video tuko pamoja mimi na yeye?
yeah, kuna video umevaa track ya kijivu kama sikosei. Yeye alikuwa mbele, no, yeye alikuwa nyuma, wewe ulikuwa mbele. Yeah, kuna video tumeiona.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nishakutana naye, lakini so inaweza kuwa sio South Africa. Kwa nini unaamini ni South Africa?
So how is the experience kila time ukikutana naye?
No, she's my friend. Kama rafiki zangu wengine nikutana nao inakuwa tu kama kawaida, ni rafiki yangu, tunabadilishana mawazo, mfanya biashara, mimi mfanya biashara pia. So nothing else. Ni mshikaji wangu. Kila ninapokutana naye ni kama ninapokutana na marafiki zangu wengine.
Na hapo hapo swali la
Swali la mwisho jamani.
Mambo tena.
mwisho nilikuwa nataka niulizie kuhusiana na umeongelea kwamba kuna wasanii ambao unawasupport nyuma yako. Je, tutegemee kuona kwamba Jux anakuja na African Boy label kwa ajili ya kusupport muziki au itakuwaje?
Alishasema kwamba kuna mpango huo.
Yeah, huu mpango ni upo. Na kama nilivyosema, unajua katika mziki siku zote mimi naamini mziki unaenda, lakini kuna sehemu unafika inabidi kuna watu wengine pia waende, kwa sababu mziki unabadilika kila nyaka, yani kila nyaraka mziki unabadilika. Na mimi hapa nina kila sababu ya kuitetea R&B kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye huo mziki nimefanya kwa muda mrefu, ni mziki ambao naupenda na nini. Kwa hiyo watu wakae tayari, huo mpango upo, very soon watu watasikia itapokuwa tayari. Kuna vijana ambao wapo, kwa hiyo wawe tayari, huo mpango ni upo na very soon watu watasikia wasanii kutoka African Boy. Yeah.
Okay, Jux, kwa nini umekuwa hauweki wazi mahusiano yako?
Ulijifunza kitu kwenye mahusiano yaliyopita, najua kitu.
Amna, nadhani ni muda tu sahihi bado, na kuna vitu unajua kila kitu kina mipango. Sijajifunza chochote. Mimi naaminigi kila kitu kinatokana kwa sababu. Yaani hamna mtu aseme tu tumejifunza sijui nini, no way. Maisha mimi huwaga si regret. Kila kitu nakuwa kwangu ni hatua.
Kwa hiyo siwezi kumhukumu mtu au kufanya kitu kibaya kwa sababu ile nini. No, maisha yako hivyo. Nobody knows tomorrow. Kwa mimi naishi hivyo kwa safari hii tu, hata isingekuwa chochote, nimeamua tu kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi, kuna vitu niviweke hivi. Kwa hiyo ni kuchagua tu maisha yangu yaende vipi, lakini niko kwenye mahusiano kweli.
Lakini watu walitegemea labda Jack atarudi kwako. Hii ikoje? Na wanaongea mnaongea labda
Nani? Sorry?
Jack.
Jackie?
Atarudi kwako labda akatoka mtandaoni. Hii ikoje labda?
Kama utasubiri alafu.
Unajua kikubwa kwanza ni hiyo taarifa, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mawasiliano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro.